Yale ya misaada tu, tupeni tupeni, mikopo ipo, lakini misaada safi imepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa upande mwingine, sera zetu au kodi zetu ziwe neutral, hazikandamizi watu, hazipendelei watu, ziwe neutral. Fanya biashara, fanye biashara, alipe kodi, serikali ikusanye mapato, tuendelee kufanya kazi zetu, na zisiumize wale ambao wanajinani kiuchumi, lakini kodi ambazo zinakuza biashara na zinakuza mapato nchini. Lakini jengine, zitutoshe tuendelee kuongeza wigo wetu wa ukusanyaji. Amesema mwenyekiti wa tume hapa kwamba mapendekezo walioyatoa tukiyatekeleza yatatusogeza basi mpaka tufikie asilimia 18 ya GDP ya ukusanyaji wa kodi zetu. Tutakuwa tunasogea na vile viwango vilivyowekwa na ulimwengu polepole mpaka tutafika tunakokwenda. Hii tutosheleze kuweza kufanya matumizi na huduma za ndani ya nchi tuweze. Yale makubwa tutawalika private sector, tutaalika uwekezaji, tutaalika watu wengine tuje tufanye nao. Tunarekebisha sera yetu ya PPP, Public Private Sector Partnership. Tunakwenda kuifanyia marekebisho na yenyewe ili mambo makubwa tufanye na private sector, lakini yale ya ndani, maji, umeme, elimu, barabara, maintenance zake na nini, yote tuwe tuna pesa ya kutosha tuweze kufanya wenyewe badala ya kunyosha mabakuli na kuomba. After all, mabakuli yenyewe siku hizi hayaingizwi kitu. Sasa hivi ni aid na ni trade for aid, sio? Yaani tufanye biashara, tusaidiane, anayekuja apate na sisi tupate. Yale ya misaada tu, tupeni tupeni, mikopo ipo, lakini misaada safi imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tukusanye ndani ili tuweze kufanya mambo yetu, na wananchi walielewe hilo, walipe kodi, tukusanye, tutoe huduma, serikali iweze kutoa huduma. Bila kodi serikali haitaweza kutoa huduma. Kwa hiyo wale wasimamizi wa kodi, na baada ya kufanya marekebisho yaliyopendekezwa hapa, mapendekezo yaliyotolewa, twende tukakusanye kodi tuweze kufanya maendeleo yetu ya ndani. Lakini pia huu ni msingi mzuri wa safari yetu ya Dira 2050. Tunajenga msingi imara ili tuweze kukusanya na tuweze kuitekeleza dira yetu kwa yale ambayo yanatuwajibikia sisi kama serikali kuyatekeleza. Waheshimiwa, kama mlivyosikia, mapendekezo yaliyotolewa na tume ni mengi, 284. Nataka niseme mbele yenu tumeyapokea. Tumeyapokea na utekelezaji wake utahitaji uchambuzi na maandalizi ya kina. Hapo kuna marekebisho ya sheria kadhaa, kuna marekebisho ya taasisi, kuna investment za awali, initial cost katika kutekeleza haya lazima iwepo. Kuna mambo yametajwa huku mbele ambayo lazima tuyafanyie kazi. Kama tulivyosema, marekebisho haya au mapendekezo haya yanatupeleka kwenye sera na sheria za kodi ambazo zitakuwa zinalinda uchumi wetu, zisitumie fedha nyingi kusimamia kusanya kodi, lakini zisimamie ukusanyaji mwingi wa kodi. Lakini pia kuna gharama za awali ambazo tutaziingia. Tumesikia hapa kuna kazi ya kuweka makamera, kuweka maafisa maalum ambao wawekewe kamera wasije wakakusanya kidogo, wawe wanaonekana. Lakini kuna AI systems ambazo itabidi kuziinstall tuweze kuweka. Kuna masuala ya mawakala yametajwa hapa, masuala ya elimu kwa mlipa kodi, lakini elimu pia kwa wakusanya kodi. Hapa lazima elimu iende kwa wote wawili. Kwa hiyo gharama za awali za kutekeleza mapendekezo haya zitakuwepo, lakini gharama hizi zitakwenda kurudi kama tutatekeleza vyema mapendekezo tuliyoletewa. Kwa hiyo niwapongeze tena tume kwa haya ambayo mmetuletea. Niwasihi wenzangu katika serikali, lakini pia wafanya biashara, wajasiriamali, Kama alivyosema mwenyekiti, kwenye mabadiliko yoyote kuna maudhi, kuna makero, mabadiliko yanauma. Kwa muda mrefu nimesema hapa, miaka 35 nyuma tulikuwa tunakwenda na mtindo wa kodi ambao tulikuwa nao. Sasa kama ni ulemavu, inabidi kwenda kukunjua huo mkono ambao umejikunja hivi, lazima kuna maumivu. Mkono unataka kunyooshwa, maumivu yatakuwepo. Niwaombe twende na mtindo wetu ule ule wa R4 wa kujadiliana, kuvumiliana, kuwasiliana, kustahamiliana, tujenge upya nchi yetu. Niwaombe sana. Niwaombe sana. Wakati tunafanya marekebisho haya, mambo mengine yatasita, mambo mengine yatakuwa hayajafahamika vizuri, mambo mengine yatakuwa hivi, lakini tuendelee kujadiliana, tuendelee kueleweshana, tubadilike wote kwa pamoja. Serikali, wafanya biashara, wajasiriamali, taasisi za kijamii, tubadilike, tuijenge upya nchi yetu. Niwaombe sana, twende na mfumo wetu ule ule wa R4 wakati tunatekeleza haya. Tukimaliza huko mbele tutasikia raha sana. Kila mtu atatizama tu kodi yake kwenye simu yake, na daiwa ngapi, unalipa kwa simu yako pengine hiyo hiyo, wala huna haja kwenda kumuona Yusufu Mwenda wala nani huko TRA, huna haja kwenda kumuona. Kwa hiyo wote kwa pamoja ni wajibu wetu huu. Ndugu zangu, kabla sijahitimisha hotuba hii, nirejee tena pongezi zangu kwa tume kwa kazi kubwa mlioifanya katika kutekeleza jukumu hili zito na muhimu kwa taifa letu. Niwaambie leo mmekabidhi ripoti, lakini nadhani bado tutakuwa na kazi na nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mmeona, nyinyi mmetoa mapendekezo. Taasisi zetu zitataka ufafanuzi kwa kina wa yale ambayo mmeyaona na mapendekezo, kwa bado tutaendelea kuwatumia. Tutakapowataka mje tufanye kazi pamoja, tunaomba mtupe ushirikiano wenu. Lakini kwa hatua hii niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Ripoti hii inabashiria wajibu wa pamoja katika kutekeleza mkakati wa uboreshaji wa mifumo ya kodi nchini. Hivyo basi, serikali itashirikisha sekta binafsi, taasisi za kijamii na wananchi katika hatua za utekelezaji wa mapendekezo haya. Na baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa nimepokea ripoti ya Tume ya Rais ya maboresho ya kodi na mapendekezo yake, na serikali tunakwenda kuifanyia kazi kikamilifu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Bado tuongeze tena makofi mengi.